TV inakuletea Ufunuo, Unabii, Maarifa ya Mungu na Nabii wa Ishara Tanzania. Karibu.
Kuna matukio ya ajali za kizembe mwezi huu, yaani kuna ajali za kizembezembe ambazo zinalenga kwenda kutokea, wajihadhari madereva.
Hapa ilikuwa ni Machi 2, unaona eh?
Lakini roho ya moto wa hujuma, moto ambao utakuwa ni wa hujuma mwezi huu unalenga kutokea, na hii janga la moto litakuwa linagusa maeneo hata mataifa mengine.
Unaona hapa kwamba huwa ninasema mambo kabla hayajatokea, na hii ndio Lissu, jambo tukio la Lissu kabla halijatokea.
Kwa nchi inaweza ikawa
Hii hapa
ni la kawaida sana. Rais wetu aombewe afya yake na usalama hasa zaidi ya kwenye mwezi huu. Uongozi wa juu CCM uombewe. Kuna shida ya kutokuaminiana na usaliti ambayo itajitokeza sana, na siri ni usaliti wa siri siri, na utawalenga na kuwagharimu baadhi ya viongozi muhimu sana katika Chama cha Mapinduzi.
Machi 2 ilikuwa mwaka huu, kabla Tundu Lissu kukamata, nikasema haya,
Yaani hujuma, yaani kuna masuala ya usaliti wa kuwahujumu baadhi ya viongozi wao.
hakuna jambo nafichika mbele za Mungu.
Lakini Tundu Lissu binafsi mwenyewe aombewe kwa sababu anawindwa na nini? Anawindwa na usaliti unaohusiana na maono yake. Yaani kuna tukio ambalo ya usaliti wa kuwahujumu baadhi ya viongozi wao.
Ehe.
Lakini Tundu Lissu binafsi mwenyewe aombewe kwa sababu anawindwa
Ehe. Kumbuka mwezi wa ngapi huu?
na nini? Anawindwa na usaliti unaohusiana na maono yake.
Watatu. Hapo ulikuwa mwezi wa tatu na huu sasa ni wa nne kwenda watano.
Yaani kuna tukio ambalo linahusiana na hujuma na usaliti ambao
Kabla hajakamatwa.
unalenga kuzuia maono yake. Yaani maono alionayo yanakutana na upinzani mkubwa sana ambao hakuna wasiotaka yale maono yatimie.
Ehe.
Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba alindwe na mwenyewe amuombe Mungu sana na aombewe, kwa sababu ipo shida ambayo naiona inamzunguka.
Ehe.
Na niende kwa haraka.
Sasa unaweza ukaona kwamba mara nyingine watu husema kwamba labda nabii wa ishara huwa haoni. Yaani hakuna jambo huwa silioni kwa ujumla. Hakuna jambo huwa silioni. Na ninayasema, bahati mbaya watu wengi wanakimbilia peji za watu ambao yaani ni watu wanaocheza na akili za watu. Yaani wanacheza na akili za watu. Kabla ya Lissu kushikwa, ni hayo ndio nimeyasema, na unaona kabisa hapo taarifa iko wazi, ni ya kinabii ya kwamba ni tarehe ngapi? Tarehe 2 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3, iko wazi. Hii hapa Machi 2, Lissu alindwe. Hii hapa Lissu alindwe. Sijui naelewa vizuri. Hakuna kitu ambacho huwa sisemi. Wale wanaosema kwamba sasa unasema Lissu atatoka, sasa mbona kabla ya kukamatwa hujasema? Sasa nawaachilia makusudi hii hapa. Mseme sasa, je, sijasema? Hapo sijasema? Mkiangalia hapo mnaona sijasema? Nadhani wazi wazi mmeona nilisema kwamba alindwe. Hakuna jambo linajificha hapa, mambo yote yako wazi. Kuna mambo mengi sana ambayo yatatokea ambayo tayari nilishayasema. Kwa hivyo jitahidini sana mara nyingine muweze kuwa mnanifuatilia YouTube pamoja na Facebook, mkathibitishe yale niyasemayo kwamba hakika yanatimia. Yanatimia. Nadhani kwa kipande hicho ambacho umekipata kinaweza kukuthibitishia kwamba ni kweli kabisa mambo ninayoyasema yanakuwa kweli. Huu ni unabii wa Lissu kabla hajakamatwa, na nilisema wazi naye akatokea kama kawaida. Kwa wale mliofuatilia, naweza mkaona toka
Nimekuja, tumefanya mkutano wa amani.
tarehe 2 mwezi wa 3 nilipotabiri,
Hebu nisikilize basi. Nisikilize basi.
hapa ndio anakamatwa tarehe ngapi?
Tumefanya mkutano wa amani hapa. Tumefanya mkutano wa amani.
Tarehe 9 mwezi wa 4. Naweza mkaona nimetabiri mwezi mmoja tu, Na baada ya ndani ya mwezi hii tarehe 9, mwezi na wiki moja, tarehe 2 mwezi wa 3 mpaka tarehe 9 mwezi wa 4 ni mwezi mmoja na siku 7.
Tumemaliza kwa amani.
Tukio lililokuwa natabiri kwamba alindwe basi limetokea. Je, nabii wa ishara unaweza ukamfananisha na manabii wenu hawa wanaotabiri? Unaweza ukafananisha nabii wa ishara na manabii wanaotabiri? Maana mara nyingi kuna watu nimeona mtu anatuma message, nimesikia manabii wanasema hivi, usiniambie manabii. Yaani hapa Tanzania manabii ambao wanapiga piga kelele wengi ni manabii ambao wanaangalia taarifa za habari na kupata taarifa za ndani ya serikali, ndipo wanasema. Sasa mimi hapa taarifa ya kukamatwa kwa Lissu kabla hajaropoka, nani atakuwa aliniambia? Yaani nani atakuwa aliniambia kwamba Lissu ataropoka na baada ya kuropoka atakamatwa? Maanake Roho wa Mungu alichunguza moyo wa Lissu na kugundua kuna kitu kitatokea, na kwa sababu ya maono yake hicho kitu atakachokifanya kitamfanya akamatwe. Mimi ninachosema ni kuwa ombeni nchi yenu, lakini fuatilieni page ya Nabii wa Ishara Tanzania kupata update za kinabii zisizo na utata. Mungu awabariki sana. Ni Nabii wa Ishara Tanzania.